Babe, yaani leo nimependa hii sehemu ulioniletea, yaani imetulia pazuri kweli.
Yaani hii sehemu naona kama nimekupeleka Israeli, sehemu ambapo kunanukia nanili manukato. Unasikia panukia mishikaki, arosti.
Kumbe unanipenda eti.
Nipige busu, nipige busu baby. Ayawa! Abareta, abareta, abareta. Uwe, ayawa ya Mungu.
Allah. Allah.
Sasa baby, umenileta hapa bila zawadi yoyote.
Hapana, nina zawadi.
Nani? Una zawadi?
Yes.
Ndio maana nakupenda. Ah, basi ni.
Mwendo wa kobe. Sikia hapa baby. Fumba macho.
Si unipe tu hivyo hivyo.
Fumba macho.
Haya.
Nakutumu, nakutumu. Hujafumba.
Haya, nimefumba. Fanya haraka basi.
Ah, kumbe umefumba. Sawa baby. Tulia baby, nakwambia.
Nahesabu mpaka 2.
Nitakwambia uanze kuhesabu.
Naanza.
You are a failure. You can never make it.
Usianze kabla ya sijamaliza.
You can
Naanza.
Ngoja sogea sasa hapa ndio uanze vizuri.
never, you know you cannot make it. You are a failure. You can never make it.
Haya, tunaanza kuhesabu.
You can never, you.
1. 2.
Jesus! Niko huku. Niko huku baby, niko huku.
Mimi sijapenda, mimi sijapenda. Naomba usimame. Simama. Simama. Sasa zawadi gani umenipa?
Yeah! Kama bado upo. Ala!
Mimi sijapenda.
Baby. Kama ni kung'uta haki ya Mungu, mapenzi gani hayo?
Sasa zawadi gani umenipa? Sasa mazawadi haya mimi hadi sijapenda, nimepachukia hapa.
Basi usijisikie vibaya baby.
Nimepachukia. Nipeleke beach.
Usijisikie basi.
Nipeleke beach.
Pale wanaporowaga na samaki.
Hapo sio pa kuloa, unaogelea.
Sawa.
Baby ni bebe sasa.
Basi usijali.
Ani bebe.
Panda mgongoni.
Nyanyuka twende. Nyanyuka. Wewe nyanyuka vizuri utaniangusha.
Shuka, shuka, shuka. Shuka.
Sasa ndo nini?
Usi.
Wewe umeshindwa kunibeba.
Unakula mawe, unakula maharage.
Allah.
Ni vivu kaa nini hili?
Allah.
Unapendaga tu mimi nikubebe.
Haya, kaa na wewe hapo. Nibebe.
Tena leo ndo mara ya mwisho. Na huko beach unaenda kunibeba hapa.
Sawa. Ah!
Fanya haraka.
Ah, tureni.
Utanivunja mimi kiuno mtoto wa watu.
Nitakuvunja wapi baby?
Sema tu kwa kuwa nakupenda.
Mama, nataka maziwa.
Kwa sister. Dada.
Dakika.
Ushaandaa mazingira kila kitu.
Ndio kaka.
Kwa hiyo wenzetu. Huko ndani nini fresh kabisa kila kitu.
Fresh kabisa polepole.
Unapafahamu? Jamaa yukoje lakini?
Ndio. Ni mwembamba tu mrefu hivyo na milasta kidogo.
Sasa kama za kwangu hizi.
Ah ah, kasikuta tu nywele kidogo, sio kama za.
Eh? Ah, kama nanasi hivi. Njoo twende. Nipande zipi?
Huko hivi njia yako naenda pale mbele. Sio mbali.
Upande wa pili kwa mzee Kipara. Basi twenzetu. Twenzetu fast time. Ngoja kwanza nirekebishe kidogo mambo yangu kidogo. Ili yakae sawa kwa sababu huko inaonekana ni vita vya hatari huko. Njoo twende, pita hapa twende. Twende basi. Unasita nini? Unasita nini? Twende. Oli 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 oli. Oli. Na usio penye umekosea nini?
Hapana kaka, ni huu mlango.
Sio huu.
Amna, ni huu hapa mlango.
Sio pale. Wewe wenyewe.
Nani anapiga kelele asubuhi kwenye familia za watu bwana? Naombeni watu mtuache bwana na starehe zetu ndani.
Kuja hapa sasa. Njoo. Kaa chini. Unamjua huyu? Unamjua huyu?
Yuko wapi?
Unamfahamu dada huyu?
Hapana, simfahamu.
Wewe unamjua huyu?
Ndio kaka, ndio yeye.
Kwa hiyo wenyewe ndio mnafanya mnabadilishana namba kila siku, si ndio? Wewe una sufuri, yeye ana moja, si ndio? Kwa namba sufuri anakupa moja, si ndio?
Mnapeana mahaba moto moto, si ndio? Wewe mimi ndo msafara wa mamba na kenge wamo. Sasa naona unijui vizuri wewe. Uchungu wa mke haujui ni mume. Uchungu wa mtoto haujui ni mzazi. Uchungu wa dada hujui ni kaka, ndio mimi.
Na uchungu wa nguruwe hujui ni mkuki.
Wao, kumbe unajua kila kitu unaigizia, si ndio? Sasa sikia nikwambie sasa, unajua unaona shati? Unaona shati? Unaona shati rangi gani?
Upendo.
Manake nyekundu. Unaona kofia hii? Hii ni ya Field Force, manake hali ya hatari. FF fanya fujo uone. Sasa ni hivi. Mimi hapa nilipo sasa nikiona naendelea kutembea na dadangu huyu, unamharibia maisha yake, kumharibia pale nyumbani, si ndio? Nitakufanya kitu kibaya dogo. Nitakufanya kitu kibaya. Sasa mimi naondoka. Nikiona unarudia hali ya hiyo tu naendelea na hali ya kuchezea dadangu, utajua mimi ni nani. Utasababisha niende gerezani, nitanyoa nywele zangu hizi. Utasababisha nikanyoa nywele zangu gerezani hizi. Hizi ni nywele, sio kama labda ni uchafu, hizi ni nywele. Hii ni nywele. Unaiona rasta hii? Unaiona rasta hii? Nakuja kunyongea nywele hii sasa hivi. Mimi naondoka. Naondoka naenda mkoani sasa hivi. Naenda naishi Jamaica. Nikisharudi namba nayo dadangu. Mimi naondoka. Tangulia, twende. Ba, twende. Wai.
Na mabati yake kwamekaa mbali. Nilikuwa nampiga pigo moja ili utulie. Kwanza nampiga butterfly na tulie. Namsogeza nampiga kole moja. Pigo inaitwa ingo suti. Ila ninanuka bangi ili jamaa. Hapana, sio kwa bangi.
Mdogo wangu.
No.
Mimi nimekuita hapa samani kwanza kwa kuachisha kazi zako, shughuli zako. Sawa?
Bila samani.
Mimi nimekuita hapa na jambo hili Moja.
moja.
Kama unavyoniona, mimi nimeshakuwa mtu mzima, nimefikia umri wa kuolewa. Nahitaji niolewe, nipate mume na watoto. Kwa hiyo mimi hapa nimepata mwenzangu, nataka niishi naye anioe.
Ah, hilo jambo ni jambo lizuri. Ni jambo lizuri.
Ongea tena naye.
Sawa. Hapo uko sahihi. Ila mimi na swali moja tu. Huyo mwanaume ni nani? Na anaishi wapi na anatokea wapi?
Mwanaume mwenyewe hata atokei mbali. Ni wa hapa hapa tu. Mwanaume mwenyewe huyo hapa.
Huyu.
Kwa hiyo wewe sasa wewe.
Unajua nakushangaa?
Unashangaa nini?
Hivi dada yangu umefikiria vizuri tu. Nimeacha kazi zangu za maana nakuja unaniambia huyu.
Baby.
Kwani wewe una shida gani? Ana shida gani huyu? Tumeishi naye vizuri.
Sasa sikiliza.
Hana shida yoyote. Ana shida gani?
Iko hivi.
Au wewe labda hautaki niolewe au?
Basi tufanye Sio kwamba sitaki uolewe. Si umeelewa? Iko hivi. Kwa sababu alisema kwamba mwanamke atamfuata mwanaume, basi mkaoane huko, chukueni kilicho cha kwenu, mwende kujenga mji wenu, mkazae watoto, mniachie hapa.
Unamaanisha huyo hujampenda shemeji yako?
Sasa nimpende ni mwanamke? Sina kuuliza.
Haujamkubali yani?
Afu dada unajua
kuwa ambaye ni mume wako. Mimi nikimuoa dada yako kama
kunyonga sasa hivi.
Baby nishike hapa baby, ona baby, ona. Ona hapa, ona hapa. Nishike hapo one.
Pole.
Amenipiga na singa kulingi.
Unanivunjia heshima mimi. Na kuuliza unanivunjia heshima, umekuwa sana. Kwa hiyo wewe umejiona umeanza kurefuka, unanivunjia mimi heshima. Hautaki niolewe? Unataka nioe wewe au?
Sikiliza nikwambie.
Unamuha watu, utampa watoto, utampa watoto.
Afu wewe utakuja kukanyaga sasa hivi.
Tulieni.
Bafuni. Kuja kunitawala.
Aya yote umesababisha wewe. Mimi nakwambia nimepata mume, nataka niolewe, unakataa ili iweje sasa?
Dada yangu nikwambie sawa. Sasa hivi unajiona, yani unajiona ni wa, yani unajiona ni wa zamani sana. Si umenielewa?
Yaani unajiona kwa vile wewe ndio ulizaliwa, ulitangulia kuona jua, unaona wewe ni mkubwa zaidi, sawa?
Ndio, mimi ni mkubwa.
Si umeelewa?
Yaani wewe nimekuacha tumboni, nimekubeba, nimekuogesha mavi wewe.
Sikiliza sasa nikwambie. Ah! Sikiliza sasa.
Baby, mimi sasa nimeshakuwa baba wa familia.
Usinipanikie.
Huyu nisimtaki hapa. Yaani nimekuwa baba.